Walikuwa na fighting spirit ambayo ilionyesha wao, na ni heshima kubwa kushinda kwa timu kama Simba sasa hivi kwa level ya mchezaji mmoja mmoja wa Yanga. Yani hata mshabiki wa Yanga ukimuuliza leo, mshabiki wa Yanga kindakindaki, achana na hao washabiki wadogo wadogo kina Kindoki wale wenyewe, ukimuuliza je, unamhitaji goalkeeper wa Yanga awe Aishi Manula au Metacha, atakwambia Aishi.
Metacha.
Beki.
Juma Abdu au Kapombe, atakwambia Kapombe. Shabalala au si Jafari, atakwambia anachukua. Kila mchezaji
Lakini ukimwambia Lamini au Moro atakwambia Lamini.
yani kila mchezaji labda mmoja au wawili.
Labda yupi na yupi kwa mfano?
Yani siwezi Tshishimbi anaweza akawa mchezaji ambaye ana uhakika wa namba akija Simba. Anaweza kwa kuangalia, sisemi peke yake.
Peke yake.
Ana uhakika wa namba akija Simba. Yaani anaweza akacheza. Sababu Tshishimbi anaweza akacheza namba 6, anaweza akacheza namba 8, box to box midfielder.
Hapo tushamaliza.
Amwache kwanza amalize. Wewe mbona unataka kumtoa?
Sisemi kwamba Simba inamsajili, nazungumzia kwa mfano mchezaji kama Morrison. Ni mtu mjinga tuweza kusema Morrison ni mchezaji mbovu. Ni mchezaji mzuri, lakini lazima aje kugombea namba. Kwa mfano akitokea kija Simba, mchezaji mzuri.
Lakini Tshishimbi agombei namba.
Tshishimbi ni best midfielder East Africa. Unazungumzia nakwambia hivi ni best midfielder East Africa.
Nara Manara.
Hiyo imeisha hiyo.
Hatuhusishi na akuja Simba wala hatumsajili.
Sisi hatujahusisha na Simba, lakini
Manara hii kauli unaitoa wewe?
Nazungumzia
kuna mahusiano
Pira.
unajua no.
Manara na Tshishimbi.
Yule mchezaji. Unajua mimi nimeangalia wachezaji wengi wa Tanzania wa miaka sasa na wa zamani. Ni midfield ya zamani inayocheza sasa hivi.
Do.
Yaani anacheza kizamani lakini anacheza zama za sasa hivi.
Papi Tshishimbi.
Anafanya kila kitu pale eneo la katikati, anakaba, anapasia, anaruka, anafanya tackling.
Do.
Midfield lazima kuna wakati unafanya tackling pale katikati. Midfield kuna wakati unapiga nje ya box.
Shughuli chafu.
Kila kitu. Kwangu mimi best midfielder kuwahi kucheza katika karne hii Tanzania. Yes. Mimi nataka box to box
Papi Tshishimbi kababa.
Papi.
ile. Anafanya kila kitu pale, ana engine, yani yule ni engine.
Jimmy, imeisha hiyo Jimmy.
Ile kumkum kama ile kumkum.
Sisemi anakuja Simba wala hatuna mpango naye, narudia.
Yani
Na msifu kama mchezaji ambaye ananivutia. Kwa nini siseme? Ni mchezaji anayecheza sasa hivi lakini anacheza midfield kama wachezaji wa kizamani.
Kwa hiyo sasa hivi ukiambia utaje kikosi chako cha wachezaji wa kigeni bora kuwahi kuwaona Tanzania.
Sio wa kigeni. Yaani Tshishimbi na hata uniamshe saa 4 usiku.
Tshishimbi namba 6.
Sio namba 6, mimi yule box to box.
Hata 8 hata 10.
Uzuri wake ni box to box, anaweza ka switch namba 6. Unajua aina ya Tshishimbi anavyocheza, anaweza ka switch mpaka center half. Naweza kukwambia mimi.
Bwana.
Yaani kama kocha anaamua kumswitch akamrudisha libero, bila wasiwasi wote anacheza pale libero. Bila wasiwasi wote.
Tumalizie hapa. Maneno haya ya Tshishimbi.
Na aina anavyocheza yule, kama kocha anaamua anaweza akamchezesha kama akamtokea wingi wa midfield ya pembeni.
Jimmy anataka tutamaliza hilo sasa. Zaela alikuwa anamchezesha pembeni huyo.
Yule hatari sana.
Tshishimbi.
Hatari sana, lakini haji Simba, narudia.
Tumalize hapa. Tunaona ndugu zetu kuna wakati uliweka hata posti yao ukalalamika, ukaweka picha ya ndugu yetu Jimmy Nugaz na Bumbuli, kasema wote wanaingia kwa mtu mmoja wanamshambulia Haji. Unadhani kwa nini Haji ukaona wewe wanakushambulia wewe? Na unadhani una nini zaidi yao, ama unini unawazidi wao?
Kwa sababu moja. Unajua ngoja niwaambie kitu kimoja. Hawa wenzangu watu wa Yanga, ambacho kwa bahati mbaya sana na hakiji kwa kujitengeneza, kinakuja kwa kuzaliwa. Hawana passion. Wengi wao hawana passion na kazi wanaoifanya. Hawana passion na klabu wanaoifanyia kazi. Lakini kubwa kupita yote, hawana passion na football nilionayo mimi.
Umewazidi hapo wale.
Yani mimi hivyo vitu vitatu wangekipata walau kimoja ningeweza kuwa na challenge. Mimi nikizungumza Simba yangu naizungumza kama Barcelona au Madrid. Alafu naijua ile klabu mpaka nimepitiliza. Yaani mimi naweza kukutajia lineup ya Simba ya 1980, 1965, 65, 1990, 9, 20.
Ile ya finali 93 ile.
Yaani asubuhi tu unaniamsha.
Haya, nikija nikizungumzia mpira wenyewe na uzungumza mpira wa nchi hii as if labda mimi ndo nilouandika, niloucheza peke yangu. Naizungumza Yanga yao, Yanga yao sio Simba yetu, Yanga yao.
Kama ulivyomzungumzia Tshishimbi leo.
Kama naweza kuzungumza Yanga mwaka 82 wanacheza na Al Ahly, wanafungwa goli 5-0. Naizungumza Yanga ya mwaka 74 ya Nyamagana. Naizungumza Yanga ya mwaka 69 wanacheza na Kotoko.
No.
Kwa hiyo nazungumza hapa mpira ninavyoweza kuzungumza. Naweza nikaizungumza Kosti ya mwaka 80. Naizungumza Kosti ya mwaka 88 ya kina Mgunda, kina Makuruzo, kina Razaki. Hebu tafutie wachezaji wasemaji wa Yanga wote wataweza. Nikizungumza passion ya football nimewaacha.
Jim.
Passion ya Simba na Yanga nimewaacha. Lakini na vile vile mimi nina kitu kimoja. Mimi nina kitu kinaitwa yani lahwa. Yani lugha yangu inaakisi ninachokizungumza, yani niko real. Yani wao wengi wanaigiza lahni zao, mazungumzo yao, unaona kabisa anachokisema hakitoki kwenye moyo. Sasa unajua washabiki wetu wa vilabu hivi nakwambieni, wanataka kuona huyu ni mwenzetu. Yani wao washabiki wa Simba wanajua huyu Haji mwenzetu.
Piga huo.
Hata useme nini
Wao wanatakiwa waaminishe washabiki wao kwamba huyu kweli mwenzetu, akisema kitu huyu kun fayakun.
kimekuwa.
Wao wakisema washabiki wenyewe wa Yanga hawakiamini. Yeye mwenyewe anachosema hakiamini.
Haki ya nini?
Sasa washabiki wake watawaaminisha?
Kuna wengine haji ngoja.
Kwa hiyo wamefeli.
Kuna wengine haji wanaonekana wakiwa wamepiga uzi wa rangi fulani. Wanatia mashaka nao.
Hiyo sio shida. Unaweza wakati fulani ukavaa labda ukawa umejisahau, lakini issue lazima wawe na passion na klabu, wawe na passion na football, wawe na passion na klabu, wawe na passion na football. Unaweza ukapewa nafasi kwa sababu tu umechaguliwa uwe afisa habari? Hapana. Je, afisa habari wewe una passion na hiyo klabu unaenda kufanya kazi? Je, unaujua huo mpira wa kiwango hicho? Mimi kabla ya kuwa afisa habari nimekuwa mtangazaji, lakini mimi ni mchambuzi, nilikuwa mahiri wa soka. Kando ya Dr. Liki Abdalla namba 2 nilifuata mimi, ndio wa pili. Yaani ametoka Liki, mimi ndio nikaja kuchambua mpira. Kwa hiyo ninapozungumza mpira nazungumza kitu ninachokijua, sisemei tu. Yaani mimi nimeandaliwa, nimekuwa prepared kuwa msemaji wa klabu.
Sawa. Hapo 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 Jimmy.
Sasa wewe Jimmy, kwamba Jimmy labda alikuwa mpiga debe kwenye
Jimmy.
Sorry ndugu yangu.
Sasa tuangalie hapo hapo. Kuna wakati TFF wametoa sheria mpya. Wakasema msemaji lazima awe na viwango fulani kwenye klabu zetu.
Yaani nikwambie kitu.
Watu wakawa wanamnyoshia kidole kwamba hapa wanamtoa Haji kijanja.
Kwa nini mimi niko qualified sio kwa msemaji wa klabu ya Tanzania.
Hauna level hizo za kuweza. Naam.
Mimi niko qualified wa kuwa msemaji wa taasisi yoyote nchini. Narudia. Kwa vigezo vya kitaaluma na fit kuwa msemaji wa taasisi yoyote Tanzania, na kwenye mpira na fit kuwa hata msemaji wa FIFA. In terms zote za kuwa msemaji wa mpira. Na hivi sasa mimi watakaonihoji ni hao, mimi ndo niwahoji wao kuhusu qualification. Mimi niko qualified kuliko watakaonihoji. Sasa utanihoji vipi?
Eh?
In terms of vyeti, in terms of experience, kila kitu brother.
Kwa hiyo walikuwa na mashaka ya bure.
Nani? Yani mimi kati atakao mashaka ni mtu asionijua. Kaka, mimi nazungumzia kwa mfano jengo hili la Radio 1 nimeanza hapa 2001.
Shakanyaga sana.
Sasa leo mtu wa kawaida, wewe mtu kutoka unanihoji mie nini? Maana kwa vyetu nitaweka. Kwanza haki ya kuhoji nadhani hamkumuelewa alichokisema yule msema 1980 1965 no 65 1990 9 20.
Ile ya finali 93 ile.
Yani asubuhi tu unaniamsha. Haya, nikija nikizungumzia mpira wenyewe na uzungumza mpira wa nchi hii as if labda mimi ndo nilouandika, niloucheza peke yangu. Naizungumza Yanga yao, Yanga yao sio Simba yetu, Yanga yao.
Kama ulivyomzungumzia Tshishimbi leo.
Kama naweza kuzungumza Yanga mwaka 82 wanacheza na Al Ahly, wanafungwa goli 5-0. Naizungumza Yanga ya mwaka 74 ya Nyamagana. Naizungumza Yanga ya mwaka 69 wanacheza na Kotoko.
No.
Kwa hiyo nazungumza hapa mpira ninavyoweza kuzungumza. Naweza nikaizungumza Kosti ya mwaka 80. Naizungumza Kosti ya mwaka 88 ya kina Mgunda, kina Makuruzo, kina Razaki. Hebu tafutie wachezaji wasemaji wa Yanga wote wataweza. Nikizungumza passion ya football nimewaacha.
Jim.
Passion ya Simba na Yanga nimewaacha. Lakini na vile vile mimi nina kitu kimoja. Mimi nina kitu kinaitwa Yani lahwa, yani lugha yangu inaakisi ninachokizungumza, yani niko real. Yani wao wengi wanaigiza lahni zao, mazungumzo yao, unaona kabisa anachokisema hakitoki kwenye moyo. Sasa unajua washabiki wetu wa vilabu hivi, nakwambieni, wanataka kuona huyu ni mwenzetu. Yani wao washabiki wa Simba wanajua huyu Haji mwenzetu.
Piga huo.
Hata useme nini
Wao wanatakiwa waaminishe washabiki wao kwamba huyu kweli mwenzetu, akisema kitu huyu kun fayakun.
kimekuwa.
Wao wakisema washabiki wenyewe wa Yanga hawakiamini. Yeye mwenyewe anachosema hakiamini.
Haki ya nini?
Sasa washabiki wake watawaaminisha?
Kuna wengine Haji, ngoja.
Kwa hiyo wamefeli.
Kuna wengine Haji wanaonekana wakiwa wamepiga uzi wa rangi fulani, wanatia mashaka nao.
Hiyo sio shida. Unaweza wakati fulani ukavaa labda ukawa umejisahau, lakini issue lazima wawe na passion na klabu, wawe na passion na football, wawe na passion na klabu, wawe na passion na football. Unaweza ukapewa nafasi kwa sababu tu umechaguliwa uwe afisa habari? Hapana. Je, afisa habari wewe una passion na hiyo klabu unaenda kufanyia kazi? Je, unaujua huo mpira wa kiwango hicho? Mimi kabla ya kuwa afisa habari nimekuwa mtangazaji, lakini mimi ni mchambuzi, nilikuwa mahiri wa soka. Kando ya Dr. Liki Abdalla namba 2 nilifuata mimi, ndio wa pili. Yaani ametoka Liki, mimi ndio nikaja kuchambua mpira. Kwa hiyo ninapozungumza mpira nazungumza kitu ninachokijua, sisemei tu. Yaani mimi nimeandaliwa, nimekuwa prepared kuwa msemaji wa klabu.
Sawa. Hapo hapo Jimmy.
Sasa wewe Jimmy, kwa mfano Jimmy labda alikuwa mpiga debe kwenye
Jimmy.
Sorry ndugu yangu.
Sasa tuangalie hapo hapo. Kuna wakati TFF wametoa sheria mpya. Wakasema msemaji lazima awe na viwango fulani kwenye klabu zetu.
Yaani nikwambie kitu.
Watu wakawa wanamnyosha kidole kwamba hapa wanamtoa Haji kijanja.
Kwa nini mimi niko qualified sio kwa msemaji wa klabu ya Tanzania.
Hauna level hizo za kuweza. Naam.
Mimi niko qualified wa kuwa msemaji wa taasisi yoyote nchini. Narudia. Kwa vigezo vya kitaaluma na fit kuwa msemaji wa taasisi yoyote Tanzania, na kwenye mpira na fit kuwa hata msemaji wa FIFA. In terms zote za kuwa msemaji wa mpira. Na hivi sasa mimi watakaonihoji ni hao, mimi ndo niwahoji wao kuhusu qualification. Mimi niko qualified kuliko watakaonihoji. Sasa utanihoji vipi? In terms of vyeti, in terms of experience, kila kitu brother.
Kwa hiyo walikuwa na mashaka ya bure.
Nani? Yani mimi kati atakao mashaka ni mtu asionijua. Kaka, mimi nazungumzia kwa mfano jengo hili la Radio 1 nimeanza hapa 2001.
Shakanyaga sana.
Sasa leo mtu wa kawaida, wewe mtu kutoka unanihoji mie nini? Maana kwa vyote nitaweka. Kwanza haki ya kuhoji nadhani hamkumuelewa alichokisema yule